Interview, you have to start.
Aya, so
Three of you.
so
Why the interview not starting immediately?
so Harmonize,
Same time.
so Harmonize, leo umekuja Kenya na sanaa ya Tanzania na sanaa ya Kenya, unaweza semaje kuhusiana na ujio wako sasa hivi kufika Kenya ambapo utakuwa na perform Kilifi?
Kwanza kabisa ninashukuru sana kwa Kenya and much respect with all my heart. Kilifi is going down tonight. Kama uko near to Kilifi, uko Mombasa, hata kama uko Nairobi mazee, unaweza wahi. So I'm super excited, niko hapa. So, wherever who's watching this, just know KONDE Boy is here and Kilifi is going down tonight. Yeah.
So kumekuwa na malalamishi mengi sana. Juzi tu Diamond alipokuja Kenya kulikuwa na mambo mengi sana, na leo umekuja. Wewe unaweza kuwa ushauri gani kwa vijana ambao wanachipuka nchini Kenya na wasanii wa Tanzania? Uhusiano unaweza semaje tunapong'ang'ana kuwa na umoja hasa katika Afrika Mashariki?
Sijakuelewa hapa swali kwa
Okay, swali langu ni je, kulingana na jinsi ambavyo kumekuwa na sitomfahamu kati ya wasanii wa Tanzania na Kenya hasa pale Diamond alipokuja, kulingana na wewe Harmonize, kiongozi wa Konde Gang, unalichukuliaje swala hilo na ushauri wako wa maybe kwa Kenya na Tanzania ni gani?
I mean, bahati mbaya zinatokeaga kazini. So bahati mbaya sometimes mistakes zinatokea tu kazini. Nadhani we good now, we are moving together. Kwa hiyo ikitokea mistake tusipublish kuifanya iwe ndo kama ndo big deal. Mistakes zinatokea, misunderstanding kutokea kila kazi, sio tu kwenye muziki. Kwenye mpira misunderstanding zinatokea. Me, I believe we are one, we are all one. Yeah, mi sidhani kama kuna mtu yoyote between hao uliowataja wote walikusudia in purpose kabisa kutokea kilichotokea, ila bahati mbaya mistakes huwa zinatokea kazini. So let's let it go, let's move, let's tufanye muziki to enjoy. Yeah.
Sasa hivi ni mara ya kwanza kabisa Harmonize kuingia Kilifi County na
Yeah, I'm so excited. Nasikia kuna beach nzuri sana.
sana
Nasikia kuna watoto na hivi 50. I'm gonna stay for longer.
na vijana wengi sana machipukizi wanatoka kule, wamekuwa nataka kukuona tu ndio shinikizo lao la kuinuka kimziki na kupata
Sio kuniona pekee tu, nilikuwa naongea na my brother and see how we support youth. And tuone tunawezaje kuwashika mikono sisi wenyewe kwa wenyewe watoto wa kimaskini, so tusonge. Nitafurahi sana ujio wangu wa Kilifi ikiwa ni sababu ya kuona kijana mmoja mwenzangu kutoka Kilifi naye pia anajifunza na anapata mafanikio kupitia muziki. So I'm super excited to see them and
Ako wapi huyo jamaa alikuwa anachukua? Mwite aje achukue.
za ushauri mmoja tu kwa kijana wa Kilifi, ushauri mmoja tu katika sanaa.
Tukitoka hapa tunaenda.
tangulize Mungu, fanya kazi kwa bidii, respect time and your ambition and your vision. Heshimu muda, chochote unachokifanya hata ikitokea kijakamilika utajua kabisa kwamba it's not my time yet, hautokata tamaa. So never give up. Thank you so much. I'm gonna get ready. Let's go. Thank you. Yeah.
So,